Mkuu wa baraza la kijeshi linalotawala nchini Sudan, Jenerali Abdel Fattah al-Burhan, leo ameshtumu mauaji ya wanafunzi watano waliopigwa risasi wakati wa maandamano na kusema ni uhalifu usiokubalika. Jenerali huyo amesema kisa hicho kilichotokea huko El-Obeid ni cha kusikitisha na waliotekeleza uovu huo wanapaswa kuchukuliwa hatua mara moja. Waandamanaji wameshtumu kikosi maalum cha kijeshi kinachokabiliana na hali za dharura za kiusalama kwa mauaji hayo wakati wa maandamano dhidi ya upungufu wa mikate na mafuta katika eneo hilo la El-Obeid siku ya Jumatatu. Mauaji hayo yanajiri huku viongozi wa waandamanaji wakitarajiwa kuandaa mashauriano na majenerali wanaoongoza hii leo kuhusu masuala yaliyosalia katika azma ya kurejesha utawala kwa uongozi wa raia baada ya pande hizo mbili kufikia makubaliano mapema mwezi huu. Shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu watoto UNICEF limetoa wito kwa viongozi kuchunguza na kuwachukulia hatua waliotekeleza uovu huo. Serikali imeagiza shule zote katika eneo hilo kufungwa na pia kutangaza hali ya kutotoka nje usiku katika miji minne katika jimbo la Kordofan Kaskazini.